Unaweza ukawa unaongea na mshikaji wako video call wa kike?
Mimi?
Mhm.
Mshikaji wangu?
Mhm.
Naweza kuongea naye. Kama ni mwanangu.
Yaani kwa mfano, kwa mfano wewe na Niffer mnapigiana video call.
Ah, video call gani? Hizo story umezitoa wapi tambo?
We zombie.
Hamna bana.
Umeona by the way leo alipost picha alivyokuja hapa kwenye The Switch na ile clip.
Yeah.
Umeona pale akasema we zombie, umekutana na hiyo post yake?
Nani kapost?
Niffer.
Leo?
Leo hii afu kaweka ngoma ya Shoe ya Diamond. Like saa chache, like today. Hata ukiingia hapo utaona. Like 2 hours ago.
Yaani ameweka yeye ndo kapost hiyo.
Yeye ndo kaposti picha yake afu kasema tu we zombie. Haujui. Afu juu kaweka Shoe ya Diamond.
Aha, sasa unajua huyu ni mwanangu, kwa hiyo yani kawaida, afu pia sio mtu mbaya, yani kwamba ni mtu mbaya labda ni mwanamke ambaye labda yani ni mimi na respect kila mwanamke mpambanaji. Niffer ni mwanamke mpambanaji ambaye anapambana, anajipambania yeye.
Yeah.
And I respect that, na namuona natoka hapa naenda pale. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakiona kabisa kwamba okay, kila mwanamke ana sometimes watu wanatamani kufanya hivyo, lakini kwenye swala la kwamba kapost kaandika tu jamani, sasa mimi hapo naingia vipi?
Clip uliiona lakini?
Si nyimbo. Clip ya?
Yeah, aliyofanya interview.
Nimeiona, nimekuja kuiona hapa hapa nadhani.
Oh yeah.
Alitaka kuondoka?
Alitaka kuondoka.
Kwa wakati alizokusana na mimi. Anadhani kwa sababu Kwa sababu
Unahisi kwa nini alitaka kuondoka? Kwa sababu unasema ni mwanao and you know
mimi ninavyomjua ni kwa sababu alikuja kwa ajili ya kufanya interview ya mambo yake ya perfume. Nadhani nimeona hapo. Kwa hiyo nadhani alikuwa hataki distraction za moja, mambo ya mahusiano, stories za scandal za nini, like drama sometimes mtu mwingine anaona kama nini. Kwa hiyo ni sawa na mimi ningefanya hapa afu ningetoka. Jamani na mimi nataka kuondoka. Haiwezekani kwa sababu mimi mtoto wa kiume, lakini kwa mtoto wa kike namuelewa kwa sababu yeye ni mtoto wa kike, kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu.
Yeah.
Yeah.
Alright, so umesema wewe like mara nyingi mahusiano yako huwezi kuweka public kutokana na the way ambavyo unaishi.
Yeah.
Una mtoto lakini?
Sina mtoto.
And you wish maybe.
I wish, I really wish it. So much, yeah.
Yeah.